Tuko na Meddie Maubaka au bana. Leo tunapiga naye story na nilikwambia kabisa kwamba huyu jamaa yuko hapa kwa ajili ya issue moja tu. Ni miongoni mwa artists ambao always hawapewi nafasi, lakini nikaamua tuwape nafasi na tujue kile ambacho anakifanya. Always inakuwa nzuri sana. Ni moja wa wachoraji wazuri sana ambao ukipita mtaani najua unakutana michoro yao mingi sana ambayo maybe utakuwa hujui ni akina nani. Kupitia Midundo Online Media tukaona tualike hapa tupigane story kwa sababu yuko na jambo lake siku ya Ijumaa kama sikosei. Yes, siku ya Ijumaa of course ambayo itakuwa ni tarehe 12 Agosti saa 12 jioni. You feel me? Inaweza Tanzania kupitia ukurasa wangu wa Instagram, Facebook na Twitter. Jina ni hilo moja tu, unaweza kanicheki hapo alafu tukaendelea kuzungumza mambo mengi sana. Ukurasa wetu wa YouTube pale Midundo Online Media tuko hapo kwa ajili ya kufanya uweze kuenjoy zaidi muziki na maisha, maisha na muziki. Meddie, mambo vipi mzee wangu?
Naam, mambo bomba kabisa.
Kwema?
Ah, heri.
Eh bwana, karibu sana.
Nashukuru na nafurahi kuwa Midundo Radio leo.
Okay, mimi nataka nifahamu kitu kimoja kutokea kwako. Nataka nijue kwanza hii idea ya Alikasusi. Naona kuna birika hapa, sijajua inawakilisha kitu gani na kwa nini event inaitwa Alikasusi.
Alkasus ni wazo ambalo nimekuja nalo katika kuwasilisha kupitia njia ya picha ya lugha, lugha ya picha kumradhi.
Oh yeah. Okay.
Ehe, lengo lake ni kufikisha ujumbe mwa jamii. Ukiambiwa Alkasus unapata picha gani kabla sijaendelea?
Alikasusi.
Eh,
Ah, mi najua ni moja ya kitu ambacho vijana wanapenda sana kunywa. Wao wanasema inaongeza nguvu za kiume. Sijajua lakini sija prove kwa sababu sina uhakika huo.
so okay. Mi nafurahi kuwa miongoni mwa hao vijana wengine, lakini unapozungumzia Alkasus unazungumzia kinywaji kama ilivyo kahawa, ilivyo chai, ilivyo tangawizi, umeona eh?
Okay. Ah, bana we. Mm.
Na Alkasus kwa jinsi nilivyojaribu kufuatilia kwa undani, nimegundua ni kinywaji ambacho kinaongeza, kinachangamsha mwili, sio kuongeza hayo mambo ambayo watu wanafikiria.
Mm.
Ni kinywaji ambacho ukinywa ukiwa umejisikia mchovu, inakuchangamsha mwili.
Ah.
Hivyo same tu na sanaa kwa ujumla inachangamsha akili, inachangamsha mpaka mwili muda mwingine.
Oh yeah.
Ya, kuna wale wenzetu wa sanaa za majukwani zinachangamsha mwili na akili kwa wakati mmoja.
Okay.
Kwa hiyo nikaona kwa sababu onyesho langu ni lenye kubeba maudhui ya mwambao wa pwani mwa bahari ya Hindi, ndio maana Alkasus.
Ah. Oh yeah.
Ya, lakini kwa nini pia Alkasus? Alkasus pia kama wewe hapo pia unavyofikiria kwamba ni kinywaji chenye kuongeza nguvu za kiume, same tu wa Tanzania tunavyofikiria sanaa, sanaa wanafikiria ni kwa wageni na si kwa wenyewe wazawa.
Mm. Oh yeah. Okay.
Kwa hiyo that's why Alkasus.
Ah. Alkasusi. Najua ni ufafanuzi mzuri sana ambao Mwananzengo umekuwa umepata hapo, anafafanulia ndugu yetu hapa, na najua kuna namna ambavyo umepata point, lakini mimi nataka nifahamu kitu gani kitafanyika hapa hii siku ya exhibition ya kwako ambayo itafanyika Ijumaa.
Kikubwa zaidi ni kuonyesha sanaa ambazo mimi nimezifanya kwa bimaana ni zile picha ambazo mimi nimekuwa nikichora, lakini picha zenyewe ambazo zitakuwa zinabeba muktadha tofauti tofauti na jumbe tofauti tofauti za mazingira ya pwani.
Okay.
Kwa kifupi nazungumzia mtindo wa maisha ya watu wa pwani.
Ah, okay.
Ndio.
Waalikwa walikuwa ni wa pwani tupu au ambao wametoka mikoani huko nao wanataka waje?
Hapana, tunapozungumzia pwani, upo wa pwani wa Afrika Mashariki unaanzia kuanzia huko Somalia inashuka mpaka Sofala.
Mm.
Kama umesoma historia vizuri unaweza ukajua Sofala.
Yeah.
Kwa hiyo wote ni Waswahili na watu wa pwani tunawachukulia ni Waswahili. Hata asili ya neno Swahili wenyewe maana yake ni watu wa pwani.
Okay. Ndio.
Haimaanishi kwamba ukiwa Mbeya, ukiwa Bukoba wewe sio mtu wa pwani, hapana.
Okay.
Wewe ni mtu wa pwani na Alkasus Exhibition inakuhusu kwa namna moja ama namna nyingine.
Tutakuwa tunakunywa au tutakuwa tunafanya nini?
Alkasus inaweza ikawepo ama isiwepo, hiyo inabaki kwangu mimi. Lakini Alkasus ambayo mimi nimewafikishia watazamaji ama hadhira itakuwa pale ni michoro kwa 100%.
Eh. Ah, okay.
Kwa 100% itakuwa hapo. Ndio.
Oh. Bwana noma sana. Kwa nini umeweka hamna kiingilio?
Mahususi kwanza kabisa kwa nini hakuna kiingilio?
Mm.
Hoja ya msingi ndio hiyo kwamba tunataka watu wengi especially wazawa wafike, waone, wajifunze, waelewe, kisha wakawe mabalozi wazuri katika jamii zetu.
Oh yeah.
Ndio maana hakuna kiingilio.
Okay.
Na sanaa ni kweli biashara, lakini sanaa ikifanywa vizuri katika nyenzo nzuri ya mlengo wa kulia italeta pesa baadaye. Unajua artist ambaye anaweka focus ya kwenye hela, sanaa yake inakuwa hailengi jamii yake moja kwa moja, yeye anakuwa analenga katika uchumi, na pesa unaweza kuipata kwa vyovyote vile.
Oh yeah.
Unaweza ukawa mvuvi, unaweza ukawa unalima ndizi zako, pesa inakuja. Lakini kwenye sanaa tunahitaji watu waelewe sanaa, kisha pesa ifuate.
Watu waielewe sanaa kisha pesa ifuate. Ni maneno ya Meddie Maubaka ambayo anazungumza hapa kuelekea kwenye exhibition ya kwake ambayo inafanyika siku ya Ijumaa maeneo ya Mikocheni. Mikocheni eh?
Ya, hii itafanyika sehemu inaitwa Dar es Salaam.
Okay.
Dar es Salaam ni mwamvuli wa ofisi mbili tatu za maartist ambao wameamua kuja pamoja na wakajiunga wakaja na kitu kinachoitwa Dar es Salaam, ambako humo ndani kuna graffiti artists ambao ni Wachata Crew ambao mimi ndio kundi langu natokea, lakini pia kuna Sanaa Links ambao ni Tanzu, pia kuna Nuru Media ambao wenyewe wanahusika na kushuti na vitu fulani fulani, lakini pia kuna Mtungi Ready nani studio ambao pia nao wanahusika na kurekodi na vitu kama hivyo.
Oh yeah. Okay. Oh yeah. Okay.
Unaweza kuona ni jinsi gani wasanii wakiamua kuungana pamoja wanaweza wakaleta kitu katika jamii yao. Na
Jambo linafanyika jambo hilo.
ndio.
Kwa mtu ambaye hapajui hapo Mikocheni, nataka utupe ile tunaita mtu akipanda daladala sio anasema shuka kituo kwa Nyerere, shuka si kwa Mkapa, shuka pale Clouds. Kituo mtu ambaye anataka kufika hapo ni sehemu gani?
Pale okay, Dar es Salaam iko Mikocheni B.
Oh yeah.
Ya, ukitokea upande wa huku Kawe unashuka Mikocheni B.
Okay.
Ukitokea Morocco unashuka Mikocheni B. Tuko karibu na shule ya msingi na shule ya sekondari ya Mikocheni. Ukifika hapo ukiuliza nataka sehemu alipochora graffiti au Dar es Salaam umefika.
Wanakuonyesha. E bana, sehemu yoyote tunakotokea kituo ni Mikocheni B.
Ndio.
Si ndio?
Na ukitokea Mwenge kama unapanda bajaji unaambia nipeleke kwa Osama, utakuwa umefika. Utakuwa
Hivi Mikocheni B si ndio kituo kimoja ukitokea Kawe kutoka Clouds kituo kinachofuata, si ndio hicho?
ndio.
Ah, ukitokea kule kituo cha kwa Mwinyi pale wanaita.
Ukitokea no, ukitokea kwa Warioba kinachofuata.
Ah, okay. Kutoka kwa Yoba jamani, kwa Ruha Rahisi wenyewe wanakuambia kutoka kwenye jengo refu sana lile ambalo always ndugu yangu mtangazaji anaitangazaga sana. Basi kituo kinachofuata ndio Mikocheni B. Ukishuka hapo then najua mwelekeo utakuwa ni njia ambayo ipo kwenye mkono wako wa kulia kama umetokea Kawe, lakini kama umetokea kule ipo kwenye mkono wako wa kushoto. Unaangaza hiyo njia afu then utafika hapo majira saa 12 eh?
Swadakta kabisa. Kuanzia saa 12 na kuendelea.
Okay.
Yeah.
Nataka nifahamu kitu kingine kutokea kwako. Hii idea ya kuja na hichi kitu ambacho maybe watu wengine wakifanye ilikuwaje?
Idea ya maanisha ya
Idea ya kuja hapo kuona michoro watu wapate elimu na vitu kama hivyo hapo.
watu wanafanya lakini hawafanyi kwa ubora ule. Unajua kwenye upande wetu wa sanaa za wengine wanaita sanaa bunifu, lakini hizi sanaa za uoni, wengi hawafanyi hivi vitu vya kuja kwenye radio kama hivi kutangaza, kuita watu, na ndio maana nafikiri hata mwitikio wake unakuwa ni mdogo, lakini kwa kupitia sisi, kupitia na hii watu kama Sanaa Links, nafikiri sasa hivi kidogo mwamko wa watu utaanza kuelewa sanaa, kwa sababu lengo letu sisi ni kufanya sanaa kwa ajili ya Watanzania, hatufanyi sanaa kwa ajili ya wageni.
Okay. Oh yeah.
Nafikiri unaweza ukawa umeona pia kipindi cha janga kama la corona kumepelekea maartist wengi kuwa katika hali ngumu, sio tu maartist lakini watu wengi, kwa sababu ila kwa upande nazungumzia upande wa maartist kwa sababu wengi wanafikiri hii art ni kwa ajili ya wageni, art ni kwa wageni, kumbe si kitu kizuri.
Okay.
Unajua sanaa inabidi iwe kama nyanya ambayo inatoka Iringa inafika Kariakoo inaenda Tandale kwa muhusika, si ndio?
Oh yeah, yeah.
Ndio hivyo hivyo inavyotakiwa kuwa, kwamba sanaa inatoka kwa msanii ambaye yuko labda Mwenge au yuko Morogoro Store, inaenda mpaka Buza, inakwenda mpaka wapi. Ndio tunachotaka kitu kama hiko. Ndio maana tunajaribu kupush kwa namna hii ili at least wafikie watu wengi, waje wajifunze, waone, waelewe, kisha wasambaze habari.
Watu wengi waje waone, waelewe, wajifunze kisha wasambaze habari. Of course ni kitu ambacho nakuzungumza hapa Meddie Maubaka ambaye yuko na exhibition yake ambayo inafanyika Ijumaa. So kama ulikuwa huna nafasi basi mtoko wa Ijumaa umepatikana Mikocheni, mjini kabisa Dar es Salaam. Unajua kuna watu wengine wanakuambia iko mbali huko, lakini iko mjini kabisa. So alafu ni mapema kabisa 12. Kuna chakula, watu wanauliza kuna chakula.
Vitu vingine ukianza kuviweka hadharani unapelekea kuna vitu vingine vije kutokea, lakini vitu vingine unaweza usiviweke hadharani, lakini ukifika ukiviona, yeah, sijui unaelewa eh?
Yeah. Okay. Lakini vikawepo. Oh. Kwa lugha rahisi jameni, kila kitu kipo. Kwa hiyo ina maana we njoo uangalie hapo, uenjoy.
Ndiyo kabisa.
Nataka nijue faida ambayo utaipata kwa sababu hujaweka kiingilio, lakini watu watakuja bure, utaonyesha michoro yako ambayo maybe ungeiuza kwa pesa ndefu sana, unawapa watu waone bure.
Of course, unajua narudi tena pale pale pesa, japo kuna usemi unasemaga pesa ndo kila kitu, lakini mimi naweza kusema pesa si kila kitu.
Okay.
Kwa nini? Unaweza ukawa una hela ukafanya kitu kikubwa zaidi, unaweza ukawa una hela, pesa unazo na ukashindwa kufanya kitu kikubwa.
Yeah.
So faida ambayo mimi nitakayoipata, kwanza kitendo cha watu kufika wengi wakajifunza, wakaona, wakaelewa, tayari ni faida mojawapo.
Okay.
Nitakuwa nimefanikiwa kwa 100% lengo langu la watu kuja kuona, kujifunza. Lakini kwa upande wa kisanaa, maoni ya watu yanaweza yakanijenga au yakanibomoa. Sijui unanielewa eh?
Oh yeah.
Kwa sababu fasihi kama fasihi inahitaji ikosolewe ili iweze kuimarisha.
Okay.
Na pindi watu unaweza ukafanya kitu mpaka mtu mwingine anakasirika, pale ujumbe wako unakuwa umefika kwa asilimia ngapi? 100%. Kwa hiyo faida sio peke yake pesa, lakini pia nitakutana na watu wapya katika maisha yangu ambao mimi nafikiri ni mtaji mzuri zaidi kuliko kuwa na pesa.
Yeah. Okay.
Ukikutana na watu wapya wanakupa vitu tofauti, wanakutengenezea muktadha mwingine kabisa wa ukurasa wa maisha yako.
E bana, watu wapya wanakutengeneza muktadha mpya kabisa wa maisha yako. Meddie Maubaka anazungumza hivyo, lakini pia ni mshikaji ambaye anatokea kundi kunaitwaje?
Wa Chata Crew.
Wachata Crew, of course, special kwa ajili ya uchoraji sana. Hawa jamaa wanafanya vitu vingi sana. Yuko na event yake siku ya Ijumaa ambapo mimi nakualika pia, kama ulikuwa huna mtoko siku ya Ijumaa, basi mtoko umepatikana pale Mikocheni. Nenda kaone vitu vingi sana ambao maybe ulikuwa hujawahi kuviona, lakini pia vitakupa faida kubwa ya kujifunza vitu vingi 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 zaidi. Wenyewe nakwambia wachoraji always wanakuwa wanaona mbali sana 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 kuhusiana na hii michoro yao. Wametuletea event sasa hivi. Ni mara chache sana kumwona mchoraji anazunguka kufanya media tour kwa ajili ya jambo lake. Sijui mlikuwa mjazoea hii biashara au ilikuwaje?
Mi nafikiri ndio hicho nachosema kwamba kuna ile dhana jengefu kwamba watu wanahisi kwamba kwambia wazao wanaweza wasije, wakija labda hawatonunua, sijui unaelewa. Kwa hiyo mimi naona ni tuifanye katika, mimi na timu yangu tumeona tuifanye katika mtazamo mwingine kabisa, ili watu waje waone, sijui unanielewa.
Okay. Yeah.
Kwa sababu sasa hivi kuna kitu kimoja kimeingia, watu wako tayari kununua prints ya China asiyojua maana yake kuliko kununua art ya Mtanzania mwenzie ambaye amebeba ujumbe ndani yake.
Ndio.
Na ni kitu kibaya sana katika kurithisha vizazi vyetu. Unajua sanaa inatunza kumbukumbu muhimu, historia, sawa, lakini pia inakuonyesha mwelekeo wa taifa lako wapi linaelekea.
Oh yeah.
Sijui unanielewa?
Okay. Yeah.
Yeah, ndio maana tunajaribu kufanya kitu kama hiki.
Okay. Bana, noma sana. Anaitwa Meddie, mimi napiga naye story hapa. Najua unasikia vitu vingi sana ambavyo nazungumza hapa, lakini mtoko upo Ijumaa. Nitaka kusema Jumamosi bana. Kumbe Ijumaa. Nataka tumalize. Kitu gani ambacho ungependa kuambia wana Dar es Salaam, wana Tanzania ambao hawatokuja maybe siku ya Ijumaa, labda kwa umbali, sehemu ambapo walipo?
Cha kwanza kabisa exhibition inafunguliwa Ijumaa.
Okay.
Na tunapozungumzia maonesho mara nyingi haiwi ya siku moja. Kwa hiyo itakuwa pale karibia kwa hizi siku zote za huu mwezi wa 8.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo watu watapata fursa ya kuja, na kwa wanafunzi ni vizuri zaidi pia kuja kujifunza kipindi hiki cha likizo, kuja kuona.
Oh yeah.
Lakini pia kwa information tu watu wanaweza pia wakanicheck mie kwenye simu yangu 0717 688 642. Narudia tena 0717 688 642, au wanaweza wakanifuata katika ukurasa wangu wa Instagram Maubaka, niko peke yangu kabisa Maubaka. Ukifuata hapo utapata maelezo kuhusiana na kinachoendelea na hiyo kuhusiana na Alkasus. Lakini pia unaweza ukanifuata kwenye ukurasa wangu wa Facebook pale Meddie Maubaka. Kwa hiyo huko kote unaweza ukapata information kuhusiana na Alkasus na Dar es Salaam kwa ujumla.
Bana, noma sana, amejitambulisha vizuri sana. Kurasa zake za Instagram ndo hizo. Namba yake ya simu kajiamini pia, akataja namba yake ya simu, kitu ambacho ni nadra sana kwa mtu mwingine kukitaja, lakini akajiamini.
Mimi siogopi kutoa namba ya simu kwa sababu mimi ni mtu wa watu.
Oh yeah.
Na kila siku naaminigi katika maisha yangu, kama si simu yangu mimi imejaa.
Okay.
Simu yangu mimi imejaa mpaka naandika pembeni, kwa sababu nafanya kazi na watu aina tofauti, na kwenye sanaa unahitaji watu.
Yeah.
Kwa hiyo kama unafanya art hutakiwi kuogopa eti oh, namba yangu ya simu private, wewe utakuwa sio msanii, na msanii tunasema ni kioo cha jamii. Kwa hiyo unawezaje watu wakareflect kutoka kwako? Kwa hiyo ndio maana mimi namba yangu iko open.
Namba yake iko open sana. Mcheki huyu jamaa pia, uweze kujifunza vitu vingi kutokea kwake. Mimi naitwa Soba Tanzania, naitwa Haki za Msanii ya Midundo Radio. Tulikuwa na Meddie Maubaka, yuko na jambo lake, of course siku ya Ijumaa. So ndugu zanguni, tukutane hapo wana sana wote, tubonge mawili matatu, tujifunze vitu vingi sana. Niko na Exana Teras, niko na Sida Tanzania, niko na mchango nao hapa. Baada ya kuja kuambia hapa, endelea kuenjoy muziki na maisha, maisha na muziki. Mani Kifimbo bana alikuwa ni miongoni mwa wasanii ambao waliperform sana siku ya kuanzia ilikuwa siku ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili kwenye makumbusho au ukumbukizi ya Remmy Ongala ambayo inakuwa inafanyika kila mwaka. Of course safari hii ilikuwa Mbezi Beach kule kabisa, na mitaa fulani hivi ya Bahari Beach. So kama ulikuja hudhuria pale, basi alikuwa na vibe ya kutosha. Moja track ambayo alibonga nayo ilikuwa ni hii hapa. Endelea kuenjoy muziki na maisha, maisha na muziki. Inaitwa Seba Tanzania, ukurasa wangu wa Instagram na tumesema Tanzania, ni cheki hapo. Niko mpaka saa 2:30 kwa ajili ya kufanya uweze kuenjoy muziki na maisha.